Ndani ya nyumba hii yeye Mungu amemtumia katika njia kuu. Nakumbuka mara ya mwisho kutunenea mahali hapa alinena kuhusu historia ya mtu Mungu anaweza kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Na akatusomea katika kitabu ya Acts chapter 9 verses 1, akatuambia vile Mungu alibadilisha Sauli, hata akabadilisha na jina, akabadilisha na hata kazi ambayo alikuwa anafanya. Akasema God is your story changer. Amen. Mungu aweza kubadilisha historia yako. Angalii umetoka wapi, jamii gani, nyumba ipi, lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia yako. Haleluya. Hata Baba Baisa anasema God can change your history. Tulikuwa tunamjua hapa kama kijana, leo amerudi na baraka, anasema Bwana anatenda. Haleluya. She was so faithful to God. Alimtumikia Bwana kama kijana, akamngoja Bwana. Leo anashuhudia ukuu wa Bwana ya kwamba Bwana anaweza kubariki. Haleluya. Even you, God can change your history. Haleluya. Kitu nampendea Mungu, haangalii jamii yenu. Mungu haangalii kabila lako. Haleluya. Nataka tumwambie Bwana asubuhi ya leo kwa dakika moja ama mbili, mwambie tu Bwana, nitengenezee moyo, nitengenezee moyo, ili neno lako linapoingia ndani ya maisha yangu lipate nafasi ya kuzaa matunda asilimia 30, 60 na hata 100 katika jina la Yesu. Ya kwamba Bwana, wewe unayebadilisha historia ya watu, hata mchana wa leo ukabadilisha historia yangu, nipate nafasi ya kumea machipuko yako katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakupenda na ninakuheshimu, maana kuna jambo unalolitia moyo wangu ambalo litatenda maajabu katika maisha yangu, litabeba hatima yangu, litabeba hata Bwana generation yangu katika jina la Yesu Kristo. Na niabudu neno lako na niabudu ukuu wako katika mchana wa leo, na kutamania Jehova, kama vile hayala anavyokuonea shauku ya maji, ndivyo hata moyo wangu ulivyo alivyokuonea shauku asubuhi ya leo na mchana wa leo katika jina la Yesu. Nibadilishie moyo, ondoa moyo wa mawe ndani ya moyo wangu, ili neno lako linapokuja likapate nafasi ya kuchipusa machipuko mapya katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya. Nataka tuombe ili tukaribishe mchungaji. Baba, katika jina la Yesu, wewe umetuleta katika mlima wako. Lengo lako litakuwa kwamba tukaumeke mkate wa neno lako. Jehova, tuko mbele zako mchana wa leo. Yesu, tunaomba kwamba ndani ya maisha yetu unaponena neno lako likapate nafasi, likabadilishe maisha yetu, likatengeneze hatima yetu, ikatengeneze hata generation yetu katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako amesimama mbele zako akiwa kama chombo mbele zako Mfalme. Naomba kwamba asubuhi na mchana wa leo ukakubali kumtumia tu, ukakubali kumnenea tu, ukakubali Bwana anaposimama, Bwana wingu wako, uzuri wako, ukuu wako ukaonekane ndani yake. Ya leo twamnenea nguvu za Roho Mtakatifu zikabebe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mlima ulioinuliwa kinyume na kanisa, kinyume na watu wako, kupitia neno hili, mlima huo ukaongoke katika jina la Yesu. Maana ukasema neno lako ni nyundo linalogonga na kuharibu kila mlima usio wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana mchana wa leo utakubali kutumia mtumishi wako kwa ajili ya makusudio yako. Jehova, simama nyuma yake ukamtumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Kila pingamizi za maroho zilizo kinyume na neno la uzima tumeukataa katika jina la Yesu. Tumefungua mji huu, tumefungua Bwana nyumba hii na damu ya Yesu ya dhamana, tumeondoa.
Wa kuleta hata wazimu kupigwa katika jina la Yesu Kristo. Na neno lako likapate nafasi na likabadilisha maisha ya mtu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Nataka tusimame tupige makofi yetu tunapokaribisha mchungaji. Mpaka mchungaji atakaposimama katika madhabahu, tumshangilie Bwana mara tena. Amen. Karibu mchungaji. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Naitwa Pastor Pauline Chela Mark. Nimeokoka na Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, mama ya watoto wawili, Mama Luke ama Mama John. Kwa hivyo tunafurahi mama mchungaji, tumefurahi kukuona. Mungu akubariki, akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunaongea kuhusu hatima. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ama destiny. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe ambalo ningependa kuongelea asubuhi ya leo. Hatima yako ama destiny yako. Destiny, hatima ama destiny ya mtu ni mahali ambapo unaenda, yale Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako, your destiny, hatima yako. You have a great destiny. Uko na hatima mkubwa, unamalizia maisha yako, there is a great destiny in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuangalie katika maandiko kupitia story moja ambayo iko kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati, Destiny. First Chronicles 4:9 to 10. Kuna storia hapo ambayo inaongea kuhusu destiny ama hatima ya mtu. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Mambo ya Nyakati ya Kwanza 4:9 hadi 10. Kwa Kizungu ni First Chronicles 4:9 to 10. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba nayo Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau Bwana ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, na mikono wako ukawe pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia haja hayo aliyoyaomba. Biblia inazungumza kuhusu mama moja hapa, ya kwamba kuna mama moja akazaa mtoto, na alipopata mtoto akaita huyo mtoto Yabesi, na jina hii Yabesi inamaanisha uchungu. Na alimpea hiyo jina kwa sababu gani? Alipatia hiyo jina kwa sababu katika kuzaliwa kwa huyu mtoto mama alipitia uchungu mwingi, na kwa sababu ya hiyo uchungu mwingi akamwita Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba kabla the destiny of this man, Biblia inamuita mheshimiwa. Hatimaye Yabesi alikuwa mwenye heshima. Nataka unishike sana. Yaani yeye kile Mungu alikuwa ameweka ndani ya huyu mtoto tangu azaliwe, alikuwa mheshimiwa. Ni wapi mambo ya huyu mtu imebadilikia? Imebadilikia wakati wa kuzaliwa kwake. Wakati anazaliwa mambo yake ikabadilishwa, na ilibadilishwa kwa sababu ya kutokujua kwa mama. Mama akamwita uchungu kwa sababu ya mapito aliyopitia akibeba huyu mtoto, na katika kumwita uchungu ikabadilisha hatima ya huyu mtoto. Haleluya! Alikuwa mheshimiwa. Yaani kabla, wacha tuandike, tusome maandiko kwa kitabu cha Yeremia 1, tuangalie kile Mungu anasema kutuhusu sisi. Yeremia 1, angalia vizuri. Yeremia 1 hapo 4 inasema kwamba neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba. Haleluya. Mungu anaongea na mtu ambaye anaitwa Yeremia. Anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikuwa analeta mtu piwa duniani, Hujatoka katika tumbo ya mama nilikutakasa, wewe ni nabii, mtu mkubwa. Anaongelea kuhusu hatima ya huyu mtu, na hatima ya Yabesi kulingana na vile tumesoma ni ya kwamba yeye alikuwa mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa si mtu kidogo, mheshimiwa ni mtu mkubwa, mheshimiwa ni mtu wa juu, mheshimiwa ni mtu ambaye ni wa heshima kama vile the word says. Kwa hivyo where is the problem? Ni shida ilitokelezea wapi? Tuendelee kusoma hii kidogo. Nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ee Bwana, sitaki kuenda hapo sana, nataka uone. Haleluya! Nataka uone kupitia maandiko ya kwamba Mungu anasema nini kuhusu hatima yako. Anasema ya kwamba nimeitakasa, you are made for greatness. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo, wacha tuangalie Mwanzo. Mwanzo 1:26. Kuna kitu natafuta hapo. Nisema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. I'm just trying to show you ya kwamba Mungu akasema ya kwamba mwanadamu Uchungu kwa sababu ameitwa uchungu. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mtu, ya kwamba yeye hakubakia pale mahali pa kuitwa uchungu, despite the mistake has happened, licha ya kwamba makosa imefanyika, yeye hakukubaliana nayo. Anaomba Mungu, tazama maombi yake, anaomba Mungu na kuambia Mungu mambo kadha wa kadha. Anaambia Mungu, la hasha, Mungu nibariki, Mungu nipanue, Mungu nisaidie, Mungu nitoe katika maisha haya, sitakubaliana. Na kwa sababu aligundua, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aligundua ya kwamba things are not right, akaanza kuwork. He began working out his life na akageukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kugeukia Mungu, akaanza kutafuta Mungu, akaanza kwenda maombi, akaambia Mungu, hapana, maisha yangu, this is not my life, this is not your will over my life. Mungu nisaidie, Mungu nipiganie. The students wanasema ya kwamba Jabezi alirejeshewa hatima yake katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Na je, maisha yako leo, je, wewe kama mtoto wa Mungu leo, Mungu anasema katika Yeremia, katika tumbo ya mama nilikuumba, nikakutakasa, nikarelease kitu mzuri chini ya jua, nikaleta mheshimiwa mkubwa, nikaleta mwanabiashara mkubwa, nikaleta mwimbaji mkubwa, nikaleta mhubiri mkubwa, nikaleta mwanabiashara mkubwa. What has happened with your life? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 10:10, wacha tuangalie hilo neno. Kama shetani amekuja, wapendwa, shetani is not joking with your life. Ni wewe tu unacheza na wokovu, lakini shetani hachezi na maisha yako. Akipata opportunity, he will crush you, atakufanya ukuwe bure. Yeye habahatishi. Anaposema kwa maandiko kwamba huyu amekuja ili kuiba, ili kuua, ili kuharibu. He wants to destroy the future of people. Yaani maisha, hatima ya watu, hatima ya maisha yako, hatima ya nyumba yako, hatima ya watoto wako. Yesu alipozaliwa, angalia Yesu, ya kwamba Yesu anazaliwa tu hivi, Herode tayari ameenda, anauliza, nasikia kuna mtoto mfalme amezaliwa. He was ready to kill the great destiny ambayo Yesu alikuwa nayo. Yesu alikuwa mwokozi, he was meant to be savior, na ndiposa ametuokoa. The great destiny ambayo Yesu alikuwa nayo karibu iuawe wakati alizaliwa, lakini tangu kwa sababu ya wazazi, ya kwamba wazazi wake wakakuwa watu wa kusikiliza sauti ya Mungu. Na malaika alipokuja usiku na akaambia Yusufu kwamba ondoka na mtoto, maana Herode mfalme wa nchi hii anataka roho ya mtoto. Huyu mzazi kwa sababu ya kusikia, kukuwa na sauti, masikio ya kusikia sauti ya Mungu, alienda akatoa mtoto pamoja na mama yake, akamtorokesha akapeleka wapi? Misri. Kwa nini? Kwa sababu Herode alikuwa anataka to kill the great destiny ambayo Yesu alikuwa nayo ya kukuwa mwokozi, na kuweza kumpata kwa sababu wazazi wake walikuwa macho, waliweza kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you, my sister, my brother, ya kwamba uko na wajibu. You have a responsibility. Wewe kijana ambaye uko mahali hapa, uko na wajibu ya kupigania great destiny ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu mkubwa. You have a great destiny, but if you will not be careful, kama hutaangalia, kama hutapigania in our destinies, hatutapigania destinies yetu katika maisha ya kawaida, tutapigania katika haya madhabahu, tutapigania katika kukuja katika nyumba ya Mungu. Huko ndiko Mungu atasimama na kuzuia uharibifu. Maana Yesu akasema, yes, the enemy has come to kill and to destroy, but I have come. Yesu anasema hivyo, mimi Yesu nimekuja ili wakuwe na their destiny, ili wapate uzima, ili wapenye, ili wafaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo where your success is inapatikana katika Kristo Yesu. Maana yeye anasema nimekuja Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hata kwamba huyu mtu anaitwa Jabezi hakuanza kulaumu mama yake, hakuanza kuambia kwa nini wewe uliniita hii jina mbaya, wewe ndio chanzo cha shida zangu, wewe ndio nini. Hakuanza kulalamika. Maandiko yanasema kwamba yeye alichokifanya ni ya kwamba aliinua macho yake kuelekea mbinguni na akatafuta Mungu, akajipigania, akajitolea, kama ni sadaka zake, kama ni ibada, kama ni maombi, kama ni ushirika, kama ni mikutano za kila namna, alijipeleka mahali pale apiganie the great destiny ambayo Mungu alimpea. Je, leo wewe kama mtu, what are you doing over the great destiny that God has given you? Wewe unafanya nini? Wewe kama mtu binafsi, wewe kwa nafasi yako, wewe kama mtu binafsi, what are you doing to nirejeshe yale ulikusudia ndani ya maisha yangu, ya kwamba kabla sijazaliwa Mungu ulinibariki, Mungu ulinitakasa, ulinipatia greatness in me, nisaidie. Maandiko inamalizia ikisema ya kwamba na Mungu akampatia haja ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. God is faithful. Mungu ni mwaminifu sana kukupatia, yaani kwa sababu Mungu hajakunyima, tayari alikupea. Kilichokifanyika ni hapa katikati, shetani akaingia, akakuja kuharibu. But ukirealize, ukitambua, ukijua na kuinuka na kuipigania, ni haki yako utapewa. Haleluya. Maana ni watu wakubwa kwamba watatawala. Watatawala wanyama, watatawala walio angani, watatawala walio baharini. Yaani Mungu alituumba na kitu special ndani yetu wapendwa. Lakini shetani hapa katikati anakuja kuiba, anakuja kuharibu. Amen. Bwana apewe sifa. Ndio mwenzako, Mungu akusaidie. Ya kinywa aliyoyasema ikashika. I want also to speak to you about that one. Ya kwamba hata nasi leo Mungu anaenda sana na yale maneno tunasema. Je, unasema nini kuhusu wokovu? Unasema nini kuhusu hatima yako? Unasema nini kuhusu ndoa yako? Unasema nini kuhusu biashara yako? Ile kitu unasema, hiyo ndio itakavyokuwa. Maneno yanaumba. Bwana apewe sifa. Maneno kabisa yana nguvu ya kuumba mambo katika maisha ya mtu. Maneno aliyoyanena mama yake Yabesi yaliumba maisha ya huyo mtoto kukua taabu. Nashukuru kwa ushuhuda ya mama mchungaji hapa ya kwamba mtoto huyu atakuwa mkuu, mtoto huyu atakuwa mhubiri, mtoto huyu atakuwa ya katikati ya wale wakuu duniani. Yaani maneno wapendwa, yana nguvu ya kuumba. Kwa hivyo na wewe katika maisha haya jinenee maneno mazuri. Haleluya. Jinenee nitakuwa mwimbaji mzuri. Jinenee nitakuwa mhubiri. Unapoambiwa enda fundisha, unasema hapana, mimi mzee wa kanisa hapo, mimi hapana. I'm telling you, you will never preach. Hautawahi simama mbele za watu, maana umefunga haya maneno, umekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoambiwa ya kwamba ukuje uimbe, hapana, mimi sina hiyo sauti, hautawahi imba, kwa sababu mambo yote yanatengenezwa kutokana na yale mambo unayoyasema. Huyu mama yale mambo aliyasema kwa mtoto wake kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya kutojua, kwa sababu ya kutofahamu. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wameangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. May God give us knowledge. Ujue kwamba Mungu alikuumba na kila kitu. Hakuna kusema mimi si mwimbaji. Mungu alikuumba perfect. Sasa alikupea mdomo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing you cannot do. Hakuna kitu hutaweza kufanya. Hakuna. Understand vile neno la Mungu linasema. Unapokuwa shuleni, hakuna kitu unasema ya kwamba subject fulani mimi siwezi. Mungu alituumba perfectly. Ni lazima tunene mazuri. Katika kunena mabaya kwa huyu mama, akageuza historia ya mtoto wake na maisha ya mtoto wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hatima ni kitu ya muhimu. Destiny is important. We have a duty. We Haleluya. Amen. Watu wanabadilishiwa. People can change your destiny. Wachawi wanabadilisha destiny. Mtu alikuwa mzuri, naanza kulewa 24/7. Mtu alikuwa mzuri, anaanza kutembea town tu kiholelaholela. Mtu alikuwa mtu wa maono, anaanza kukosa maono kwa sababu inabadilishwa katika ulimwengu huu ambao tunakaa. Lakini wapendwa, Mungu wetu anasema yeye amekuja, anasema ako katikati ya vita hii kutusaidia tufikie hatima zetu. Ni sisi tutembee na yeye, ni sisi tukae na yeye, ni sisi tukae karibu na yeye. Mtu akasema ya kwamba watu wanatakanga baraka za Mungu na hawataki Mungu mwenyewe. Wanataka the last product ya kubarikiwa, lakini hataki Mungu mwenyewe, hataki kukuja madhabahu, hataki kukuja ushirika, lakini baraka za kubarikiwa, unataka kubarikiwa. That formula cannot work. Naona mnaniangalia mnasema, "Pastor, tena unatupeleka hesabu yenye ilifanya tukahepa shule." That is the truth. Bwana apewe sifa. Hakuna njia. Yesu akasema, mimi ndio njia, mimi ndio baraka yako, mimi ndio ushindi yako. Hakuna njia nyingine utapata ya kufikia hatima yako ila kuamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Ni lazima tuandamane na yeye, ni lazima tutembee na yeye, ni lazima tuchochee, ni lazima tukainuke. Wacha tusome tu hiyo Isaiah, I think Isaiah 61, bali inasema ya kwamba arise. Isaiah, yeah, Isaiah 60, it's not 61, sorry. Isaiah 60. Inasema ya kwamba ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. The blessing of God has come over your life. Sasa ondoka ukaangaze. Ondoka, yani inuka katika ile usingizi wa kutoroka. Inuka katika ile hali ya kuregea. Ile hali ya kukuja kanisa saa 5, inuka, jitoe katika hiyo group. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe, maana hapa tunapigania the great destiny ambayo Mungu ameweka ndani yetu. You must arise, you must pray, you must go to prayer meeting. Hakuna njia nyingine. Yesu amesema ni mimi ndimi njia na hakuna shortcut. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni kweli. Haiwezi badilika, haiwezi tafutiwa shortcut. Hiyo ndiyo njia. Njia ni kutafuta Yesu, njia ni kutafuta Mungu ili upate hatima yako. Hakuna njia nyingine.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.